Anasema nilipolamba kale kachumvi, ile tumbo ilikuwa inamsumbua miaka mingi, akatoa nyama inanuka vibaya sana, maana ile nyama ilikuwa imekaa tumboni mwake miaka mingi. Kwa hiyo ilikuwa inaua vitu vingi. Kwa hiyo hata biashara zake ilikuwa inakuwa uvundo, mahusiano yake inakuwa uvundo, kila kitu kinakuwa kwa sababu ndicho alichokibeba kwenye tumbo lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chumvi ukiweka zizini, wanyama wako hawatakufa kufa. Ukiwapa kuku wakawa wanakunywa umalia maji na kama chumvi, utahangaika na nani ya kijiji, sijui sindano za kijiji, sijui chanjo. Never. Ni zaidi ya chanjo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mna shuhuda ya chumvi kuliko mimi. Maana nyinyi ndio mnaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunakushauri kila asubuhi, haleluya, wewe kama vipande 7 vya chumvi kwenye maji ya kuogea, oga waenda. Kama ambavyo usahau kupiga mswaki, kuweka dawa kwenye mswaki, usisahau kuweka vipande 7 vya chumvi kwenye maji yako ya kuogea. Oga nenda, alafu ache tu wawange wenyewe, watajua wenyewe. Haleluya. Inakausha mikosi na balaa chumvi, kwa sababu mikosi na balaa ni mapepo yanayoozesha, na chumvi inakausha vitu vinavyooza. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Payaka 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 payaka. Yeah. Kwa hiyo leo tunaenda kukanyaga chumvi. Chumvi hutumika kuweka maagano yasiyovunjika. Haleluya. Chumvi hutunza vitu vizuri. Kama una jambo zuri unataka liendelee kudumu, basi hebu unaweza kuhusisha chumvi. Haleluya. Chumvi, Bwana Yesu asifiwe sana, ukausha vitu, lakini chumvi upukutisha vitu. Upukutisha vitu.
Vitu.
Haleluya.
Amen.
Kama kwenye ardhi kuna chumvi, hata ukuta ungefanyia narishi namna gani, utakuta umesha kule, chumvi imesha ula. Mzee anatabu hapo kwenye eneo lake. Anapiga plasta, anapiga vigae. Sasa kwenye vigae itapita? Umewekea vigae za mwili. Maana kwake chumvi inakula ukuta kweli kweli. Kila mwaka lazima awe na budget ya simenti. Haijalishi amepiga rangi namna gani, kwa sababu ardhi yake ina chumvi. Chumvi hupukutisha vitu. Ukienda kununua kiwanja, angalia sana, chunguza lile eneo kama lina chumvi au halina chumvi, vinginevyo utapata hasara. Haleluya. Chumvi hupukutisha vitu. Haijalishi ni simenti wala nini, haiangalii cha simenti. Chumvi ni zaidi ya simenti, unakuta imekula taratibu. Uwezo huo kula vitu vigumu inaweza ikala vitu vibaya katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Hiyo tunahamisha kutoka mwilini tunapeleka rohoni.
Roho.
Haleluya. Ndio maana leo unang'aa baada ya kutumia chumvi.
Amen.
Haleluya. Chumvi ni njema. Kuwa na chumvi katikati yenu mkawe na nini? Na amani.
Na amani.
Na kila mtu atatiwa chumvi. Anasema kila mtu atafanyaje? Atatiwa chumvi kwa moto.
Tatiwa chumvi kwa moto.
Nini maana ya kutiwa chumvi kwa moto? Naomba nimalizie hii. Haleluya. Nini maana ya kutii? Kanisa ndio hiyo. Nini maana ya kutii kuna nini chumvi kwa moto? Bwana Yesu asifiwe sana. Moto, roho, Mungu anasema mimi ni moto ulao, na Mungu ni roho. Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tunapomruhusu Roho Mtakatifu ajiungamanishe na chumvi, basi hiyo chumvi tumetia moto. Haleluya. Na ndio maana leo chumvi ambayo umezoea kula na kushika, ukikanyaga utaanza kufanya zaidi. Nini wewe, hii ni chumvi? Sio chumvi tena. Tayari imeshatiwa nini?
Moto.
Moto. Na Yesu anasema tafadhali kila mtu atiwe chumvi kwa moto. Wasome tena hapo. Marko 9:49. Kila mtu atiwe chumvi. Kwa hiyo hata ukizaa katoto kako bado kadogo, wewe kama kachumvi kidogo kaogeshe. Utakafanya kuwa imara.
Anasema kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa sio chumvi tena,
Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Muwe na chumvi ndani yenu. Kakae kwa amani. Nyinyi kwa nyinyi. Wapi ambako anasema kila mtu atiwe chumvi kwa moto? Au hujamaliza?
Soma hapo kwa mstari.
Ni Marko 9:49.
Soma hapo kwa mstari yeye.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa
moto.
Utatiwa chumvi kwa Pengine maisha yako yalikuwa yana chumvi, ndio maana ulikuwa upo kama haupo.
moto.
Haleluya. Ni mama unajipodoa vizuri, lakini mume wako anakuona hauna chumvi. Haleluya. Una bidhaa nzuri, lakini wateja na chumvi. Hakuna chumvi. Halo, leo tunaenda kutia miguu yako chumvi kwa moto, tukiwa tunalenga kukata kamba, kutoa hiyo miguu ya bandia. Haleluya. Kuondoa vizuizi na miguu yako kuitia nuru, kuitia moto, kila itakapokanyaga ikapateke na kupamiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo. Naomba niishie hapo, alafu tuende kwenye zoezi la kukanyaga chumvi na mafuta.
Kila mtakapokanyaga,
Kila mtakapokanyaga oh, kwa vyuma vyenu, nyayo za miguu zenu ambavyo ni vyuma sasa,
kwa nyayo za miguu yenu, patakuwa penu.
Patakuwa penu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Patakuwa penu.
Tokea hilo jangwa.
Umemaliza hapo? Nimeishia hapo.
Yes.
20 na ngapi?
24.
24. Bwana asifiwe sana. Anasema kila utakapokanyaga, wherever you step with your feet, utapateka na patakuwa kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu akikwambia bwana nina kiwanja changu nakiuza kiko Msoma basi pale. Usiseme kwamba sina hela. Wewe nenda ukakanyaga. Lakini kama miguu yako ni makomeo ya chuma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa anasema kadri utakavyoishi ndivyo nguvu zako zitavyoendelea kuwa nyingi. Bwana asifiwe sana. Na popote, kwa kuwa nguvu zako ni nyingi, popote utakapokanyaga utapateka na patakuwa kwako. Alikuwa anamwambia Joshua. Joshua, Mungu alichomwambia Joshua. Ukisoma Joshua 1 mstari wa 8, Mungu anachomwambia Joshua, anamwambia Joshua, sikiliza, acha vyote. Ukitaka kuwa kama Musa nabii wangu. Haleluya. Ukitaka kuwa kama Musa aliyefanya miujiza mikubwa, jambo moja tu ufanye, nitafakari neno langu usiku na mchana, lisitoke kwenye kinywa chako. Bwana sasa sana. Fanya hilo. Anasema baada ya hapo utafanikiwa na kuinuliwa sana. Haleluya. Naona Jumapili niliwaambia neno moja kwamba Jumapili niliwaambia neno hapa, akasema neno la Mungu linasema. Baada hapa nisikia Roho wa Mungu anakasirika. Mnakumbuka mlikuwa Jumapili? Ya, sema neno la Mungu linasema, je, nyinyi sio zaidi ya ndege? Hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana hufanya nini?
Huwalisha.
Bwana asifiwe sana. Akasema hilo neno mkilichukua nkalikiri, alafu nikasema lifanye kazi, linafanya kazi. Maki neno ni neno, ndani ya neno kuna uhai. Biblia tofauti na kitabu cha historia. Biblia sio literature. Biblia ndani ya neno la Mungu kuna uhai, kuna utendaji.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nikawaambia hapa tulipo hapa kuna fedha inatoka Marekani inaingia Tanzania. Nyingine inatoka Tanzania sijui inaenda Uganda. Haleluya. Kwa njia ya waves. Tunaweza tukaihamisha kwenye simu yako.
Oh yes.
Mnakumbuka? Najua nyinyi mnasahau haraka.
Amen.
Haleluya. Na nilifanyaje baada ya hapo? Nikasema Bwana, sisi sio zaidi ya ndege, hawapandi wala wavuni wala sasa pesa.
Amen.
Nikasema pokea pesa. Nikamwambia inaweza kupelekwa seminar, unaweza kulipwa deni lako. Nikasema lakini hapana, tunataka miracle, mapesa cash.
Oh yes.
Malaika akamwambia Mariamu, kwa kuwa hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua wengine hamjashuhudia, lakini aliyeshuhudia ziliingia kwenye M-Pesa 580,000 na ngapi?
Na 9.
598,000. Sema mama. 598.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya. Kwa unasema imekuwaje? Haleluya. Kwa kuwa kuna jambo lisilofanyaje?
Lisilowezekana kwa Mungu.
Wewe tu. Itakuwaje? Malaika akamwambia Mariamu, Roho wa Mungu atakujilia.
Kwa nguvu, atakufunika.
Oh yes. Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo interest yangu ni kwamba kila utakapokanyaga upateke. Haleluya. Na pakawe kwako. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Yakobo 1:22 anasema, haleluya, anasema anatuhimiza sana tulitendee neno kazi.
Kazi.
Bwana asifiwe sana. Na ukienda mstari wa 14 anasema mtu anayesikiza neno la Mungu asilitendee kazi ni sawa na mtu aliyejiangalia kwenye kioo alafu akaondoka na baadaye akasahau sura yake. Haleluya. Siku ya leo tunaenda kukarabati nyayo zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ziwe kama chuma.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukikuta wamekanyaga, wamewetega uchawi, wewe unakanyaga tu. Wakati watu wengine wanapita hivi, wewe unasema ah, ujinga huo.
Chapia Yesu makofi mengi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni aibu kusema una Yesu bado na wewe unaogopa uchawi.
Amen.
Lakini kama unajua legelege uogope tu. Kuna vitu vingine wanavifanyaga nawaambia watu usije ukajaribu. Mimi si kiwango chako.
Kabisa.
Na watadhalishaga.
Oh yes.
Hii usifanye, hii fanye. Haleluya.
Amen.
Biblia inathibitisha kwamba uchawi upo. Mara zaidi ya mara 300 kwenye Biblia. Haleluya.
Amen.
Na unaenda grade kubwa sasa hivi. Na sasa hivi lazima tuende grade. Tuende juu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hamna yule kijana yule. Unajua mimi ikitokea tukio najifundisha. Sema wewe kijana. Yule kijana ametoka Mwanza mpaka Musoma ajui amefikaje. Kijana unajua ulifikaje Musoma? Alijisikia yuko kanisani. Alikutana na Wasamaria wakamleta hapa. Toka ni wajinga, wakamkimbia mama wa kambo sio na mume wake. Taka wakuue kwa sababu baba yake alikuachia nini? Vishamba au vinini? Alikuachia zanati. Hiyo hiyo nataka wakuue utoe waichukue. Tukasema acha ujinga, vikaondoka tu vyenyewe. Haleluya. Wala sio kama toka. Walisema kwa vizuri. Sasa tunataka nyayo zako ziwe kama chuma. Ukirudi pale walikokutega walikokanyaga vitu, utakanyaga haka jamaa vipi? Oh, nyayo kama chuma.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaiona hiyo teknolojia? Unayaona hiyo maarifa? Hayo ya maarifa ni ya watu waliokaa shule wakasoma. Shule ya kichawi. Lakini wewe hutaki kujifunza neno la Mungu, una hasara kubwa. Watakupiga goli. Halo? Watakupiga goli. Kwa sababu hutaki kujifunza neno la Mungu. Na maarifa hayo unayatoa wapi? Unayatoa humu. Wenyewe wanachokifanya wanapindisha. Basi. Wanaenda kwa mfano, wanaenda Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi akayavuna, alafu akapuliza pumzi. Ikawa nafsi hai. Baada ya kuwa nafsi hai, kile kiumbe kikapata ufahamu. Kwa hiyo wanahangaika na nafsi yako. Na wanajua you are all about your soul. Wewe ni nafsi tu. Haya mengine ni mavumbi. Kwa hiyo wanaangalia sio mwili, wanahangaika na roho. Bwana sasa sana.
Amen.
Sasa roho haionekani. Na kwa kuwa wana uwezo wa kuhangaika nayo kuiona na wanajua ni roho, wanaweza kuhangaika nayo. Bwana sasa sana. Na roho ni wewe. Wewe sio hilo, ni mwili, ile mwili ni carrier. Lazima ujue hilo. Bwana sasa sana. Na leo tunapoenda kukanyaga chumvi, tunahangaika na roho.
Amen.
Roho ikishakuwa jasiri, ikishakuwa na nguvu, hata wangekanyaga, ungekanyaga uchawi wa namna gani, utaona sasa, sasa tunafanyaje?
Oh yes.
Itafikia mahali wanapokuita kwenye vikao vyao vya asili, wanapoita jina lako zinatokea cheche za moto.
Chapia Yesu makofi.
Haleluya.
Amen.
Wakristo inabidi tufike kiwango hicho, kwa sababu sisi ndio wana wa mfalme.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ndio wana wa mfalme. Haleluya. Sasa leo tunaenda kuhangaika na nyayo. Nyayo au miguu yako. Mtu akitaka kukupiga anaanza na miguu. Sasa kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Miguu ndiyo inayoenda kufuata nini? Kutafuta riziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukaa nyumbani kwako alafu vitu vikaja vyenyewe, lazima uende mahala.
Haleluya. Sasa ile roho ikishafungwa, miguu ya rohoni ikishafungwa, umeisha. Utaona mwilini unafanya kazi kama tembo, lakini unafuna kama sisimizi. Haleluya. Kweli wewe utafanya kazi, utakuwa na bidii. Na ndio maana nawaambia, hicho sio bidii tu. Tunahitaji watu wawe na bidii, lakini wewe una bidii kwa maarifa. Unaweza kufanya, unaweza kuhangaika sana. Huna wahurumiaga ndugu zangu hawa boda boda. Kuna boda boda wengine analala masaa mawili. Lakini ukiangalia maisha yake, busy for nothing. Matako hayo yalishajaa sugu hayo. Maka amekaa kwenye pikipiki akikaa saa 11 asubuhi. Pengine anakuja kupumzika saa 5, saa 8 ameshaamka yupo. Nenda kwenye ile kubwa kama Mwanza hapo uone hawalali. Lakini ukiangalia nyuma ya nacho, anafanya kazi kama tembo. Anakula kama mende. Kwa sababu hatua za nyayo zake zimefanyaje? Zimekamatwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kamba katika ulimwengu wa roho, kuna minyororo. Kuna minyororo katika ulimwengu wa roho. Unasema huyu jamaa speed yake unaenda wapi? Alafu anaweka fundo. Utoki. Kinachofanya kazi ni roho yako, wala sio mwili. Mwili ni body. Issue kubwa kwenye gari ni engine. Body hata ing'ang'ana namna gani, kama engine haifanyi kazi, haifanyi kazi. Lakini kama body ingechakana namna gani, kama engine iko vizuri utaondoka tu, body litavutwa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, hayo maneno yanakuingia?
Amen.
Haleluya. Sasa tunaenda kufanya ibada ya chumvi, ya kukata hizo minyororo, kukata, kuondoa hayo zile. Wengine miguu yako imevalishwa ma gloves. Unaona ni miguu yako. Ndio maana unaona wakati mwingine inavimba. Miguu inavimba, inaumuka, we, kuna vitu sio mguu wako, huo ni mguu wa bandia. Wako wamechukua wameweka mguu wa bandia. Kwa hiyo tunaenda kushughulika na miguu ya bandia. Haleluya. Tunaenda kushughulika na minyororo katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kushughulika na vizuizi, miguu yako imewekewa kuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya ibada ya leo utaona vitu. Kadri siku zinavyoenda ndivyo unavyozidi kuwa na nguvu katika roho. Na ibada kama hizi, kwa kuwa chumvi tunayo mpaka hapo, chukua fanya hata ukiwa nyumbani kwako. Fanya mara kwa mara kadri ya siku zinavyoenda. Haleluya. Mimi ni mwalimu, nakuelekeza njia hapa ili ni ufunuo. Nilikwambia namna ya kutembea na wazo la Mungu. Unafikiri, una akili, unatenda, unapata muujiza. Unafikiri sawa sawa na Mungu. Haleluya. Unakiri kile ulichokifikiri. Kukiri maana yake ni kutangaza katika roho. Ukishakiri unaingia kwenye matendo, then unapata muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa naomba nikupeleke kidogo kwa haraka haraka. Leo sasa ni ibada ya chumvi. Ingawa kwenye chumvi tutamimina mafuta ya upako pia. Nikupeleke kwenye haraka haraka. Hii mamlaka tunaipata wapi ya chumvi? Imeruhusiwa wapi kwenye Biblia? Haleluya. Maana leo argument ni nyingi. Ubishi ni mwingi. Haleluya. Imefika mara kwa kweli na aliye kweli, sasa watu wamechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutasimama sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Mtu akikuletea kitu ambacho neno halijakieleza, hicho uwe na mashaka nacho. Lakini kama neno limeruhusu fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes. Naomba tujielekeze kwenye kitabu cha Mathayo 5:13. Tafutie Mathayo 15:13 Esther. Na mwingine mwenye Biblia nani? Watu hawana Biblia kanisani. Haleluya. Mwingine mwenye Biblia nani? Okay. Mtafutie Marko 9:49-50. Na kuna smartphone zetu zina Biblia jamani. Una Google. Unaandika Marko 9:49 inakuja yenyewe. Dakika. Alafu Wafalme wa Pili, mwingine anatafutia Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Karibu. Hayo ni baadhi ya maandiko machache ambayo yanatueleza chumvi ni nini.
Mathayo 5:13. Neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia.
Neno la Mungu linasema nyinyi, huyu alikuwa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, akamwambia nyinyi ni chumvi ya dunia. Yesu aliona nini kwenye chumvi mpaka anawaambia wale wanafunzi nyinyi ni chumvi?
Na maana kati ya watu wote duniani Yesu aliwaamini mitume wake kuliko watu wengine. Haleluya. Akamwambia nyinyi ni chumvi ya dunia. Aha.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika.
Hiyo mstari wa pili ndio unatuambia maana ya chumvi. Kama unasoma unatafakari. Mstari wa pili ndio unatuambia kwa nini Yesu aliwaambia nyinyi ni chumvi ya dunia. Ehe.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika,
Lakini chumvi ikiwa imeharibika
itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini hata ikolee? Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haifai tena kabisa. Ila kutupwa nje na ukanyagwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Haleluya. Maana alichokuwa anamaanisha ni nini? Nyinyi ni mwanga wa dunia. Halo? Sisi wa Kristo ndio mwanga, sisi wa Kristo ndio chumvi. Chumvi maana yake nini? Chumvi halo, nyinyi mnaopenda kitimoto. Nasikia nyama tamu kuliko zote ni kitimoto. Ni kweli? Mimi sili kitimoto. Lakini nasikia watu wanapenda sana kitimoto. Haleluya. Sikukatazi lakini mimi si. Haleluya. Aha. Kitimoto inanona sana eh? Kuzidi nyama ya mzee hapo kwenye nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitimoto inanona sana. Kitimoto hata ingenona kiasi gani, kama hakuna chumvi kwenye nyama ya kitimoto haifai kitu. Kweli uongo? Kwa hiyo chumvi ni kitu cha muhimu kwenye nyama ya kitimoto. Ni kakiungo unaweka kidogo tu, lakini kanafanya vitu vyote vinakaa vizuri. Haleluya. Mtu mmoja hapa uwepo wake anaweza kufanya maisha ya watu wote wakawa mazuri.
Oh yes.
Anaweza kufanya maisha ya Tanzania yakawa mazuri. Mtu mmoja.
Amen. Oh yes.
Haleluya. Kuwagusa tu pa pa pa. Kila mtu akaondoka na haja ya moyo wake. Yesu akasema nyinyi ni chumvi dunia.
Ya dunia.
Kuweni makini. Nyinyi ni watu muhimu sana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu aliye hai ni chumvi kwenye jamii. Na kama una wito wa Mungu uwe chumvi. Haleluya. Kama ni kiongozi wa kiroho uwe chumvi, uwe na matendo mazuri, watu wajifunze kwayo. Lakini ukiwa kiongozi wa kiroho watu wamesha kuamini ukafanya ndivyo sivyo, utaharibu imani za watu wengi. Ndio maana nasema chumvi ikiharibika utaitia nini ili kole? Bwana asifiwe sana. Wewe ni kiongozi wa kiroho, watu wamesha kuamini wale, alafu akasikia umeanguka, umeharibika, watafanyaje watu wadhibitishie tena kwamba Mungu ni kweli? Ngumu sana. Mungu akikutenga tengeka, kuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtuombee watumishi wa Mungu, si ndio hivyo? Mtuombee sana. Mtumishi wa Mungu mmoja ukikengeuka unaweza ukaharibu imani ya watu wengi. Imagine mimi kama hapa nimepona hapa, watu wa kansa wanapona, vifua vikuu vinapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapata fedha za miujiza, alafu ukutane na skendo ambayo ni ya kibinadamu zaidi, uwezo ukaamini tena mambo ya Mungu. Na maana nasema chumvi kisha nini utaitia nini iliyokole? Na tafadhali, ndio maana nasema hivi, ukisikia maneno mabaya juu ya mtumishi wa Mungu, kama una hakika naye usiyaseme zaidi. Umesikia matope anayo mpaka Nabii TB Joshua marehemu? Umesikia hayo maneno, usiyaongee wewe, yatakunajisi. Haleluya. Na unavyoongea ndivyo unavyofanya imani za watu zinaanguka. Kwa sababu kuna watu wengine wako mgupani, kweli au uongo. Sasa akikutana na kauongo hapo ameisha. Na kisha atachomwa moto. Biblia itasema ulinidanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nyie wanawake mnaotumika kuwateka watumishi wa Mungu wako kwenye dhambi, mshinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mapepo yanavaa wanawake wanaenda kuangusha watumishi wa Mungu. Nimepokea kesi hapa. Nimepokea kesi. Nimepokea kesi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni dhambi kubwa. Niwaambie watoto wa kike, kufanya mapenzi na mtumishi wa Mungu kuna adhabu double. Kuna double. Kuna mtu mmoja hapo alifanya hilo kosa hapa. Uje unitafute nikusaidie. Haleluya. Samuel huko ulifanya hilo kosa. Awe padri, awe nani, awe nani, awe mchungaji nani, Ukisikia ni mtumishi wa Mungu achana naye, hata kama angekuwa anakupa milioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hiyo siri. Kuna makosa na makosa katika ulimwengu wa roho. Umenajisi roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
maarifa. Kukosa maarifa. Kuna makosa mengine unajiweka kwenye tabu, kitanzi kizito ambacho kutoka ni vigumu sana. Haleluya. Mtu alishashika maiki hapa akatabiri, akaombea watu wakapona, alafu wewe unaenda kuanguka naye. Wewe na yeye nyote mnachomwa bila huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Nasema hayo kwa makusudi. Nimepokea kesi nyingi hapa. Mtu mmoja alikuja, nabii nisaidie, nilikuwa kanisa fulani, imekuwa hivi na hivi na hivi, sasa nafanyaje? Sema ni kosa kubwa sana. Haleluya. Anasema nyinyi ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo kwa nini Yesu alisema, kwa nini Yesu aliwalinganisha watumishi wa Mungu na chumvi? Aliwalinganisha watumishi wa Mungu na chumvi kwa sababu, haleluya, kwa sababu watumishi wa Mungu ni kiungo muhimu sana duniani. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako ndani ya wiki moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amepewa mamlaka, ambaye unaweza ukaja hapa unapumulia mashine akakokea mkono, mashine ikaondolewa sekunde hiyo hiyo.
Oh yes, mchapie Yesu makofi
Sekunde hiyo hiyo. Yesu akasema nyinyi ni chumvi
ya dunia.
ya dunia. Haleluya. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Kuna watu wengine ambao wanajiulizaga, hivi ningekataa kuitika wito, huyu angekuwa wapi? Najiulizaga wakati mwingine hayo maswali, huyu angekuwa wapi? Haleluya. Mtumishi wangu ni chumvi ya dunia. Hilo umelielewa? Kwa hiyo chumvi ni kitu cha muhimu sana. Kama mpaka Yesu anakilinganisha na watumishi wa Mungu, kuna nini kwenye chumvi? Halo? Kama Yesu anakilinganisha na watumishi wa Mungu wenye maana na umuhimu namna hii, kwenye chumvi kuna nini mpaka auanishe hivi vitu viwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu twende Marko 9:49-50.
Amina. Marko 9:49-50. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Chumvi ni njema,
Nitakueleza nini maana ya chumvi kwa moto. Chumvi ni njema. Huyo ni Yesu. Hayo maneno ya Yesu. Hatujafika kwa manabii. Maana wengine wanasema hayo yako ya Agano la Kale. Hiyo ni Marko Agano Jipya. Yesu anasema chumvi ni njema. Chumvi imefanya maneno hapa. Chumvi. Chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena.
Lakini anarudia tena. Haleluya. Anarudia tena. Chumvi kama sio chumvi tena, ina maana kuna kukengeuka.
Itaitia nini ikolee?
Itaitia nini ikolee?
Muwe na chumvi ndani yenu.
Yesu anashauri. Yesu anashauri. Muwe na chumvi ndani yenu. Muwe na chumvi ndani yenu. Ndio maana siku hii leo nataka uwe na chumvi, ukanyage chumvi katika roho. Chumvi ingie. Ikiingia rohoni kwenye nafsi yako, itakutana na vile vitu vilivyoingia vikaingia kwenye nafsi yako. Wewe utakanyaga tu, utaona unakanyaga, lakini kuna kitu, kuna maneno nimeyasema, maneno ya uzima yataingia, yatakutana na yale maneno ya kinyume ambayo uliyakanyaga. Chumvi ni njema. Muwe na chumvi ndani yenu,
ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Mkakae kwa amani nyinyi kwa nyinyi. Sawa sawa. Nataka nisaidie watu hapa. Kuna mtu mmoja hapa ulianguka na mtumishi wa Mungu, mwingine huko hapa mweupe. Mkiwaamsha hapa mtaona aibu sana na mtaalamu wa kanisa. Haleluya. Bahati nzuri mmoja amenifahamu, naona ananiangalia sema ni mimi. Ni wewe naye kuimaanisha wewe. Haleluya. Huyu hapa naona bado ana wasiwasi. Waya tu ameniangalia kabisa sana. Haleluya. Mungu ananifunulia hapa. Nione tuombe rehema pamoja. Nifute, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chumvi.
Ni njema, muwe na chumvi ndani mwenu. Haleluya. Muwe na chumvi ndani mwenu ili muwe na nini? Kumbe chumvi inatengeneza amani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Neno la Mungu linasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi
angalia, twakusihi anasema mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu haonavyo,
mahali pa mjini pazuri pana kama Bwana Mungu aonavyo.
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Ndiyo.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya kwa kurusha chumvi tu. Kile Yesu alichokiona, chumvi ni njema. Sasa Yesu amesema maji ni mabaya. Sasa mimi napeleka kitu chema. Akarusha huko chumvi. Akatamka nabii, hakutateka huko kufa wala nini? Mapoza. Ikawaje?
Anasema hivyo yale maji yakapona hata leo, hata leo, sawa sawa na neno la Elisha
Ikawaje? Hivyo yale maji yakapona hata leo. Sawa sawa na neno la Elisha nabii wa Mungu.
alilolinena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mashekete prahaza kula diadosha. Yes. So kuna watu wametumia chumvi kwenye Biblia. Wa kwanza kabisa ambaye alitumia chumvi na ikaweka alama kwenye maisha yake ni Nabii Daudi. Daudi alikuwa mfalme lakini pia alikuwa nabii wa Mungu. Haleluya. Sababu moja hapo iliyofanya ufalme wa Daudi usianguke, haleluya, ilikuwa ni aliweka, wakati anaweka agano na Mungu, alihusisha chumvi. Agano lililofanywa na chumvi halivunjiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni namna nyingine, namna tutavyotumia chumvi kwenye maagano. Sasa ni teknolojia nyingine. Pata muda naweza kukufundisha. Wakati anaweka agano na Mungu na kumtumikia na kuwa mfalme wa Israeli na kwamba ufalme wake hautaanguka daima, alitumia chumvi kuweka agano hilo na Mungu. Haleluya. Kwa sababu chumvi haifi. Chumvi haifi, inadumu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya chumvi ni kutunza vitu visife, vikae fresh. Nyama ikiwa inakaribia kuoza, ukitia chumvi inakauka, inakuwa vizuri. Haleluya. Kazi hiyo hiyo, nguvu iliyomo ndani ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoihamisha kutoka katika mwili tukaipeleka katika roho, hivyo hivyo vitu ambavyo vinakaribia kufa katika roho vinastawi tena. Lakini pia na vile vibaya, kazi nyingine ya chumvi hii ya kwanza ni preservation, utunzaji. Haleluya. Kazi nyingine ya pili ya chumvi, haleluya, haleluya, ni kukausha vitu vibaya ili vife. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kama naomba Roho Mtakatifu, hebu nipe maarifa ya kukausha magugu alafu mazao yabaki. Haleluya. Tukiwa na anointing kama hiyo tutakuwa vizuri sana.
Sana.
Yes. Sasa ukitia pale tunaweza kukausha, lakini sasa na mazao yataharibika. Haleluya. Tutakuwa tumefanya sufuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wa Mungu aliniahidi kunipa. Haleluya. Kunipa hiyo maarifa. Sasa inakausha vitu vibaya. Kwa hiyo ndio maana ukiweka hii chumvi ukirusha kwa mchawi hivi kwenye eneo lake tu hivi abaki. Na ukianza kutumia chumvi ataanza kuanza kutumia chumvi. Majirani yako kama ni wachawi watasema wewe ni mchawi. Maka walizoea kuchezea kwako, sasa watachoka. Kwa sababu ukifika pale inawakausha. Inawaka moto katika ulimwengu wa roho. Kazi ya chumvi ni kukausha vitu vibaya.
Amen.
Hiyo Kazi ya chumvi, ukimwaga kwenye mmea pale, mmea unakuta asubuhi umekauka. Nguvu hiyo na uwezo huo umewekwa na nani ndani ya chumvi? Ni nani ameuweka?
Ni Mungu.
Kwa sababu chumvi haitengenezwi kiwandani. Hello. Bwana sasa hiyo nguvu tunapoitoa katika mwili tukaiweka katika roho, hivyo hivyo inakausha mapepo namna hiyo hiyo. Nimesikia kijana hapo. Sikia kijana anasema alipotumia chumvi hapa akachura wawili, wakatapika chura wawili. Walikuwa wako hai au wamekufa? Chura wawili. Walikuwa wako hai. Chumvi ikawatema. Bwana Yesu. Na yule dada anasema alikuwa na vifaa vya kiroho, alikuwa na hata 2000 ya kununua vifaa vya kiroho. Lakini sio mtu mmoja alimwazima chumvi. Yuko wapi leo? Wewe ambaye ulitoa nyama kwenye tumbo. Leo hayupo. Yule alikuwa anashuhudia Jumapili hapa. Leo hayupo. Rafiki yako hayupo? Wewe uliyeleta yule kijana wa Mwanza, rafiki yako hayupo?